Ni mwendelezo wa burudani kutoka BIN K TV. Mimi naitwa Daila, ni mjumbe wa burudani hapa. Nipo na Obama mtumishi. Kama umekuwa ukipita kupitia mitandao ya kijamii, nafikiri zile harakati za kuonesha utumishi wake kupitia vichekesho vya aina tofauti tofauti umeendelea kuziona na umeendelea kuenjoy kupitia yeye. Huu ni mwezi wa 12. Mwisho tarehe 25 tunasherehekea sikukuu ya Christmas. Yeye kama mtumishi ana neno gani la kutuambia kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya kwa ujumla, lakini pia Boxing Day, zawadi nyingi sana hapo. Nipo naye hapa kwa ajili ya kupata stori zake za kiburudani. Mtumishi,
Habari.
salama mzima bwana?
Mimi mzima.
Tunasalimiana vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Shalom shalom.
Nini?
Shalom shalom.
Ndio nini hiyo?
Yeye ni kwamba amani iwe nanyi, mimi mwenyewe sijui. Sasa tusumbuane hapo.
Sasa wewe mwenyewe hujui inakuwaje?
Ndio hivyo tu tumekuta tunasalimiana shalom shalom na sisi ndio hivyo hivyo shalom shalom.
Basi mambo yasiwe mengi.
Mambo yasiwe mengi hapo.
Kazi zinasemaje lakini?
Kiukweli namshukuru Bwana, kazi zinaenda, tunapiga maharakati, mambo yanaenda kiukweli.
Mtumishi bwana, nilikutana na comment moja ya shabiki. Alicheka sana kwanza, emoji nyingi za kucheka, alafu akasema huyu mtumishi jana anacheza chapati. Mtumishi gani anafahamu ngoma za wasanii? Alafu baadaye anasema kumbe nilijua Rose Ndauka. Ni kweli kwamba haufahamu hizi ngoma au ni namna tu ya kutengeneza content kama ambavyo umekuwa ukitengeneza? Ni namna gani ambavyo umekuwa ukijitafuta wewe kupitia hizo content ambazo umekuwa ukizitengeneza za kuimba ngoma za wasanii? Zina faida gani mpaka umeamua kufanya hivyo?
Ni kutengeneza content kwamba kwanza ni kitu cha ajabu kumuona mtumishi anacheza nyimbo kama zile. Kwa hiyo watu wanakuwa wanastaajabu kwamba mtumishi gani. Kwa hiyo unaposema mtumishi gani, tayari unanipea kwenye jina langu, unataka mimi kwamba ni mtumishi wa mchongo yeah.
Chongo. Kanisa la online. Kanisa lako bado lipo lile?
Na sasa hivi tunamalizia nani paa. Sasa hivi namalizia kuwezeka paa.
Mwamia online.
Kwa mimi tu online.
Sawa. Nimeona moja ya kazi yako umeshirikiana na TX. Ukamwambia
Sisi kazi tunazo nyingi sasa.
nataka niseme hiyo kazi. Hiyo ilikuwa kama mko barabarani mnatembea hivi. Alafu akakwambia kwamba yeye hana hela ya kukupa, ukamwambia tunalipa namba.
Tunalipa namba, tunaamua kujiongeza.
Sasa hivi unatembea nalipa namba mzee wangu.
Sasa hivi lipa namba iko mkononi. Sasa hivi si kila mtu anamfuata anakuambia sina hela, ziko kwenye simu. Kwa hiyo unatakiwa uzikwangue kote, akiwa nayo keshi anakupa, akiwa hana unampa lipa namba, hapo analipa.
Ndio. Yeah, sawa. Comedian ambaye anakuja kwa kasi sana. Naweza nikasema wewe ni miongoni mwao kwa sababu namba zinasoma na namba zimekuwa zikiongezeka kila siku pale. Nimeona juzi kati hapo ulikuwa na Yacht Party. Comedian wengi sana walikuwepo, TikToker pia walikuwepo pale. Sikumuona Obama. Obama connection na psycho yako, yani comedian ambao umekuwa ukikutana nao. Sio wale ambao wana ukaribu na wewe mpaka kukuita kuwepo kuniacha au kualikwa kwa sababu gani?
Niachi wapi sasa?
Walienda Zanzibar kule kuenjoy, ilikuwa ipo Shafii, Mr. Mwanya, Ndaro.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie, unajua kwanza kila kitu waga kina idadi, umeona? Sio kwamba siko nao, sio kwamba siko nao sawa ama sio karibu. Mwanya ni family, Ndaro ni family. Muda yote nikimwambia Ndaro kuna ishi tunatupige, anachoma mafuta anapotoka ananifuata mpaka nilipo, tunachapa, umeelewa? Wote ni family, sio umeelewa? Lakini sasa kwa watu kuna mambo mengine mengine ambayo mimi pia alikuwa kama amenikaba kwa upande wangu, kazi zangu zilikuwa zinahitaji muda.
Au kwa jenga kanisa hiyo.
Nilikuwa nafanya mambo yangu kidogo, ndio maana sikuwepo. Na sio mimi tu, watu wengi hawakuhudhuria. Kwa hiyo sio kwamba watu kuto kuhudhuria jambo labda watu wako karibu, ni mambo tu, hawana muda, wengine hawana muda, wengine wako hivi. Hatuwezi tukajazana wote kwenye ile meli. Sasa ingezama, nimekuwa MV nani kivuko kile.
Au nani wanaita nini ile ilowavusha watu?
Nani safina.
Sasa safina.
Sio safina ile kwamba kila kiumbe kiingie, wengine tunaenda shughuli zetu.
Asi. Ndio mimi uliwahi uliposti safina fulani ukasema hizi mvua mvua jamani safina hizi.
Twai.
Tuwai. Tusije mambo akawa mengi. Sawa sawa, natamani kujua sasa hivi tangu pale ambapo umeanzia mwaka 2023 unaelekea mwishoni, mafanikio gani ambayo Obama kama Obama ameyapata kupitia utumishi wake wa kuwa kama mchekeshaji?
Ndugu zangu, kiukweli mafanikio niliyopata ni mengi. Kwanza kuwa na idadi kubwa ya watu ambao ni marafiki pia ni moja ya mafanikio. Umeelewa? Kwa sababu wanasema mtaji wa kwanza ni watu.
kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo mtaji wa kwanza niliopata mimi ni watu ambao watu wao wana faida. Kila mtu anakuja kwako anakuwa na faida, umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho namshukuru Mungu sana kabla hivyo vingine ambavyo vitafuata. Mimi bado nakuja, unaelewa? Kwa kitu ambacho cha kwanza ambacho naweza kumshukuru Mungu kwa mwaka huu 2023 tunapoelekea mwishoni, kwanza kunipa afya njema, sijadoji siku yote, sijatuma, yani kukaa bila kutuma content, na maana moja kwa moja mimi afya yangu 2023 ilikuwa iko vizuri, yani imeimarika. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho naweza kumshukuru Mungu. Kitu cha pili, kunipa uaminifu kwa watu. Umeelewa? Mtu kukuamini si rahisi rahisi, unajua. Umeelewa? Imani na watu, hicho ndio kitu ambacho namshukuru. Cha pili. Cha tatu ni kukubalika kwa watu. Umeelewa? Kukubalika kwa watu pia ni jambo moja jingine ambalo unatakiwa kumshukuru Mungu sana. Umeelewa? Wanasemaga kiroho sisi huku nasema kupata kibali mbele za watu. Umeelewa? Kupita mahali hivi mtu anavutiwa na wewe, sawa? Kuna watu wengine hamna. Sijui umeelewa? Kuna watu wengine wanasema vibaya. Mimi sijai mtu aje kunisema vibaya kwa lolote lile, yani kwamba labda unajua kusema vibaya kuna mambo mengi, kukashifu uumbaji, kufanyaje, mimi hamna mtu ambaye amenisema vibaya. Kwa hiyo moja kwa moja watu wamenikubali, yani jinsi nilivyo, sio kwamba sina mapungufu sina nini, lakini wamenikubali. Kwa hiyo kukubalika mbele za watu pia hilo ni jambo jingine ambalo kubwa sana la kumshukuru Mungu. Yeah. Na kingine cha kumshukuru Mungu, nashukuru sana kwa sababu kila siku ninapoamka na kuwa kama mpya, ideas zinakuja nyingine, umeelewa? Hicho kitu kikubwa namshukuru sana Mungu kwa huu mwaka tunaomaliza, ni vitu vikubwa sana ambavyo Mungu amevifanya kwangu.
Mtumishi, umetumia ngoma za wasanii kutengeneza content zako. Nataka kufahamu wasanii wako watano ambao unawakubali Bongo, wawili wakiwa wa kike, watatu wa kiume, nitajia. Ambao natamani hata siku moja ufanye nao kazi, even kwenye video zao kufanya kama video king.
Mimi bwana, msanii ambao namkubali, sawa, hapa niseme wote nawakubali, sawa, wote nawakubali, ila mimi bwana, mimi msanii ambao namkubali kiukweli, tangu nilipomsikilizaga kwa mara ya kwanza, sawa, baada ya kumtoa Chidi Benz. Chidi Benz mimi ni mtu ambaye namkubali sana, sawa. Baada ya Chidi Benz, sababu Chidi Benz sasa hivi ngoma haachi, sio kama zamani. Bwana, mimi mtu namkubali Jaiva.
Jaiva.
Mwanangu wewe namkubaliki, yaani tangu siku ya kwanza ambayo nimemuona alikuwa na ngoma moja na na haba ile. Ngoma ya kwanza kabisa. Kwanza nijuaga jamaa hapa sio Mtanzania, ni Msauzi.
Yeah, even mimi kwa mara ya kwanza.
Asikie everybody say Jaiva. Yaani yeye mwenyewe sijui kama, lakini ni mtu ambaye namkubali kinyama. Ndo msanii wangu ambaye na mind napenda sana kumsikiliza, yani unajua eh? Yeah.
Sawa sawa. Kwa nini Jaiva kwa kwanza? Yani natamani kufahamu una ukaribu naye sana ndio maana unamkubali au kazi zake ndio zinakufanya wewe uwe na ukubali huo ambao unausema?
Jaiva sina ukaribu naye kivile, japo tuna ni kama tu washikaji. Sina sana ukaribu naye kivile kutokana na labda na shughuli zetu. Yeye na mambo yake na mambo yake, lakini nakubali tu ile. Unajua tunasema kuna mtu ana kitu chake special. Na Jaiva nimependa tu jinsi vile, yani yeye yupoge, yani kama uwezo ukamreplace, wanasemaje Kiingereza kizuri, yani kwamba ukamkosa Jaiva ukasema nikimweka huyu atashika nafasi ya atafiti, hawezi. Yani Jaiva ni Jaiva. Sawa. Na nakuwa namuongelea kama msemaji wake, lakini mimi nimemwona kama na kitu fulani hivi cha tofauti.
Sawa sawa. Ni Jaiva wa kwanza wa kiume, wawili wa kiume na wawili wa kike.
Mwingine anafuata sasa. Anafuata bwana mwingine bwana ambaye kidogo naye waga namuelewa.
Nani?
Sawa.
Taje.
Waga namuelewa sana. Bwana mimi namkubaliki sana, nitoe tu unafiki. Simba.
Diamond Platnumz.
Huyu anachukua nafasi ya pili kwangu. Kwa sababu Simba nachompendea, Simba anajua kucheza na akili za watu. Yaani Simba anajua kucheza na akili. Si unaona sasa hivi taarabu haipo. Simba akisema kesho anarudisha taarabu, wote wataimba taarabu. Umeelewa?
Kili hiyo.
Akili, yani ana akili fulani ya kupele, yani unajua Tanzania ukishawaweza, ukishawamudu. Chibu unajua katumudu. Umeelewa? Kwamba miezi tutacheza sebene, anaachia nyimbo za nani za sebene.
Na miezi mwezi mzima.
Yote hiyo watu watacheza sebene na wengine utasikia wanatoa sebene. Sijui umeelewa. Kwa yule jamaa na yeye nachompendea Chibu, anajua kucheza na akili za watu. Sawa, anajua kutuendesha, anajua sio sisi tu, Wasanii wenzake anajua kuendesha. Umeelewa? Hapa sasa hivi tutaenda mapiano. Umeona? Yeye ndo alipiga mapiano, alipiga watu wakaenda mapiano. Sasa hivi tunaenda masebeni, watu wakacheza masebeni. Kwa akisema kesho tu akiamka kiweze kimpando narudisha taarabu.
Watu wao.
Watu wanarudi kwenye taarabu. Kwa hiyo jamaa anachompendea yeye kwenye upande huo.
Mwingine? Wawili wa kiume.
Au umeniambia wawili sasa niongezea au nitakudanganya.
Nimekwambia watatu wa kiume, wawili wa kike. Umetaja wawili wa kiume, bado mmoja wa kiume afu wawili wa kike.
Mtu mwingine umkubali bwana kwenye upande wa kiume huo.
Una Google.
Si Google bana, mtu ambaye namkubali pia. Mimi napenda pia gospel.
Okay. Nataka nishangae.
Napenda gospel. Mtu sasa hivi nampenda Ota Chilambo.
Chilambo.
Yeah. Namkubali Ota Chilambo japo kuna wakina Obia wamekuja.
Yeah.
Obia Alpha, lakini pia Ota Chilambo pia namkubali.
Fanya vizuri. Sawa, wawili wa kike.
Wawili wa kike. Bana, wawili wa kike nao mkubaliki bwana. Namkubaliki nani? Ludiva.
Ivana.
Namkubali Ivana.
Ex Nandas.
Vijana hawana chagua. Namkubali.
Kwamba huijui mtumishi?
Hiyo haijaniingia.
Wa mwisho.
Wa mwisho bwana ambaye kidogo naye namkubali Maua Sama.
Maua.
Namkubali.
Anafanya vizuri sana. Akiamua kutoa vichupa huwa anatoa.
Maua Sama. Maua anatoa. Maua nilianza kumkubali kwa hapo. Aishapiga na mwana FA akaja kaje mpaka ile yokote.
Sio mchezo.
Namkubali.
Tumalize hapa mtumishi. Nataka uniambie una lipi la kuwaambia mashabiki zako kuelekea mwaka 2024, kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya Boxing Day. Mwambie shabiki yako hapa kusikiza, lakini pia wape funzo, waambie kitu ili wajifunze kupitia wewe kuelekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya na Boxing Day kwa ujumla.
Kitu nachoweza kuambia mashabiki wangu kwamba huu mwaka sasa mimi ndo mwaka unaanza 2024. Mungu akituweka tukiwa wazima ndo naanza sasa.
Kazi.
Yaani ndo naanza. Unajua kadi namba inavyozidi kuwa kubwa, sawa? Namba inavyozidi kuwa kubwa ndio unakuwa una deni kubwa la watu. Sijui umeelewa? Sababu wale watu wote wale ambao wamekuja kwenye wamekufollow, sawa? Wanataka ujue una nini. Sijui umeelewa? Una nini wewe mpana iko. Kwa hiyo mimi ninapoona namba kila siku inaongezeka nasema ndo deni linaongezeka. Sawa?
Daiwa.
Inadaiwa hapa.